Maana BA anayesoma anategemea kuwa manager wa business, manager wa institution, manager wa organization.
Huku hamna.
Kama nilivyosema, wote wazuri hapo mzee. Akiwa ni business manager anakuwa hawalii watu ngumu. Yaani anakuwa sio mtu mwenye gubu. Anajua namna gani ya cooperate kikazi. Kwa mtu ambaye amesoma hii BA anajua kabisa bana, sasa hivi hawa wafanyakazi wanahitaji likizo.
Bwana bro, inakuaje?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hapa CBE kuna kozi ngapi unazozifahamu wewe?
Hapa CBE kutokana na level, kwa certificate kuna course kama 13, diploma kuna course 12, bachelor degree kuna course 12, masters nimesahau lakini hazidi 10, almost 5 courses.
Hapa CBE tunatoa mpaka masters, si ndio?
Yeah, of course, mpaka masters.
Twende sasa hivi katika kozi zote ambazo umezitaja, kozi gani ambayo ina wanawake wazuri na mabinti warembo?
Unaweza kupiga make nini face off kidogo, sija akasema watu kuna namna fulani. Of course, ngoja nijaribu kulijibu kimasiara, maana nikijibu kisiri
Nataka uhalisia. Kozi gani ina wanawake warembo sana?
Wanawake warembo. Ni ngumu kulijibia hapa. Labda tunaweza kuzungumza nje ya mic kidogo.
Okay, nje ya mic twende.
Nje ya mic.
Si ndo hapa?
Azime sasa.
Ashazima.
Wewe lakini umewasha huko. Ila acha tuliache. To skip, to skip, to skip.
Swali langu ni hili hapa. Kozi gani yenye wanawake kuna kozi nyingi 12, 12, 12. Kwenye masters ndo kuna kozi Kuna 4, 5.
4, 5.
Sasa kwenye hizo kozi zote za hapa zilizopo hapa CBE, kozi gani ambayo ina wanawake wazuri?
Bana, zote zina wanawake wazuri sana. Kwa sababu
Wewe hataki ugomvi huyu.
Wote wazuri.
Hautaki ugomvi.
Hata mwenyewe si unaona ndugu yangu, eh?
Mimi sioni.
Hauoni?
Okay, unasoma kozi gani?
Mimi nasoma bachelor degree in business administration, yani usimamizi wa biashara.
No, kweli hamna huko?
Biashara. Of course, Kama nilivyosema wote wazuri hapo mzee.
Huko hamna? Okay, bachelor degree of administration, Business administration.
Business administration.
Hii hapa ni ikoje? Yani ukitaka mtu ambaye hajui ifafanue business administration iko vipi?
Sawa kabisa. Business administration ni kama major course, lakini level niliyopo ni bachelor degree. So ukiwa huku diploma, ukiwa huku certificate unakuwa unasoma tu BA, kuna diploma in business administration na vitu vingine vinaendelea. Na hii ni kozi ya usimamizi au utawala wa kibiashara. Unajua chochote ambacho kinaendelea kwenye dunia hii, tafsiri yake kwa nini kinaenda au kinarudi au kimesimama, huwa ni utawala kwenye dunia yake. Sasa chuo chetu cha CBE kinatupatia elimu hii na kozi hii kwa ajili ya kutusaidia wanafunzi ambao wanasoma masomo haya ya kibiashara waweze kuwa wasimamizi wazuri katika miradi mbalimbali ya kibiashara, katika mataasisi makubwa kubwa. Kwa kama organization, kama business, kama institutions, ukisoma business administration inakusaidia namna gani ya kuoperate. Kwa hiyo utajifunza sasa namna ya kuintegrate na masuala mazima ya human resources, maana yake rasilimali watu mle ndani. Kwa mtu ambaye amesoma hii BA anajua kabisa bana, sasa hivi hawa wafanyakazi wanahitaji likizo. Akiwa ni business manager anakuwa hawalii watu ngumu. Yaani anakuwa sio mtu mwenye gubu. Anajua namna gani ya cooperate kikazi.
Lakini ukiwa na gubu usiku wa kusoma BA.
Unasaidiwa na BA utoe gubu.
Lakini sasa wewe kama mtu wa BA, una mtu mwenye gubu humtaki. Huo msaada wa nini kwanza? Mtu asije tu. Bwana, ukiwa na gubu hutakiwi kusoma BA kwa sababu anazozitaja, eh?
Kila mtu ana level za gubu, lakini ukisoma BA unarekebishwa katika namna ambayo huoni sababu ya kuwa na gubu na mtu, huoni sababu ya kumchukia mtu, unamwona kama kila mtu ni rasilimali. Kama vile tunavyoiona hela kila mtu anaikimbilia. Kuna namna ukisoma BA katika business context ya CBE unaanza kutizama, watu bana, sina haja ya kuwachukia, maana hawa ndio wanasaidia uzalishaji, hawa ndio wanasaidia masuala mazima ya kutangaza marketing kule nje, hawa ndio wanasaidia masuala mazima ya kumaintain uhusiano mzuri, hawa ndio wanasaidia kwenye masuala mazima ya ulinzi, wanasaidia vitu vingi sana. So ukishaelewa BA inakufundisha uangalie rasilimali tokea vizuri, lakini pia masuala mazima ya uhasibu. Kwa wahasibu wanasema mimi ni mtu wa masoko, mimi ni meneja wa nani,
Mambo si mambo supply.
Sasa hayo is supply, logistics, procurement na vitu vingine vyote. Ukiangalia BA na masuala mazima hata ya mitandao na ICT na information technology, ukiingia ukiintegrate, kinachosimamia mambo yote baba lao ni BA.
Ni BA. Maanake BA anaona watu kama liability, yani anaona kama watu kama fursa.
Ni fursa.
Yani leba wale ndo yeye anadili na leba.
Anadili na leba, lakini pia haishi tu kwenye leba kama nilivyosema. Anaingia na kuintegrate usimamizi wa biashara katika upana wake wote. Kwa ataangalia rasilimali watu, ataangalia fedha. Accounting unaisoma, ukisoma BA lazima ujifunze kidogo, hata accounting usiogope.
Unasoma.
Na sio kwamba ni kitu kigumu sana. Kikubwa kama mtu anaamini katika basic ya kimahesabu au ina knowledge za hapa na pale, na BA hafundishi kitu kimoja tu. Aidha kama watu wengine wanasema na lazima ujifunze tu masuala mazima ya accounting. Sio unajifunza vitu vyote kwa upana wake. Na haiwezi kwenda deep sana kama mhasibu anavyosema, mhasibu lazima akae afanye nini. Sisi unajifunza ile overview, ujue kama mhasibu akiwa kwenye kampuni yako anatakiwa afanye majukumu yapi, ili unapomsimamia ujue hata walau anaenda sehemu gani. Kuna watu wanapigwa, mtu anasema biashara anaambiwa imeenda karudi kanini, akapigwa hapo chini chini.
Okay.
Lakini soma BA katika chuo cha elimu ya biashara CBE, kuna namna ukiingia kwenye usimamizi wa biashara utakuwa ni msimamizi ambaye sio kimagumashi. Unajua unachokifanya, unajua wapi ukaweza kuuliza, unajua kutembea katika integrity, unasema uadilifu vizuri, ukawajibisha na watu wengine. Sio naweza kusema kwamba ndo namna yetu BA inavyoteleza kila sehemu.
BA ni unamsoma mtu wa procurement and supply, unamsoma accountant, unamsoma mtu wa logistic, unamsoma mtu wa, yani mambo kama hayo.
Yeah.
Wewe unasoma namna ya kuwa control,
Na actually unasoma wana operate namna gani, halafu kiujumla sasa wewe kama business manager, maana BA anayesoma anategemea kuwa manager wa business, manager wa institution, manager wa organization, mkurugenzi sehemu fulani, lakini pia anasoma vitu vyote mpaka na sheria za kibiashara.
una operate namna gani?
Maana huwezi kuwa mkurugenzi au manager ambaye anapitisha sio miswada, ninasema ni kama vile mikataba hii, mikataba ambayo inakuwa labda ina shida, inaweza kalifunga kampuni, inaweza kalifunga hata kama ni jambo kubwa sana linaonekana lina heshima, ni una tume fulani imetumwa na serikali, kama mtu ambaye yuko mahali pale hajui vitu vya kwenye business administration atafeli tu, kama ni project ya ujenzi, kama ni biashara, kama ni ofisi, popote ya kiserikali, ya watu binafsi, ya kimataifa, ndani na hata nje, lazima knowledge ya BA uielewe, lakini uweze kuitumia vizuri. Kwa sisi tunapata namna ya kujua how the things operate kwenye marketing, how things operate kwenye accounting, how things operate kwenye HR, how things operate in public administration, how things operate katika labor laws. Unakuja mtu kwenye kazi yako pale amepata mimba. Sasa unakuwa
Kwa hiyo sheria
hauwezi kumwambia bana wewe umepata mimba mimi nakufukuza kazi. Kuna sheria inakwambia akipata mimba kwa operation akae siku ngapi leave, likizo yake ile. Nasema maternity leave.
hayo mambo yote yanapatikana kwa BA.
Unasoma BA. Na ukishajua hayo kabisa kabisa.
Na zile likizo zote watu wanapewa ofisini ni BA.
Na
Kwa hiyo maana yake kwa mfano kwa minajili hiyo ni kwamba mtu anayesoma BA ni automatically hawezi kuwa chini ya mtu kwenye taasisi. Nani anakuwa bosi wa BA kwenye taasisi?
Bosi wa BA kama anakuwa nani? Kwanza BA ni kama mtu ambaye ni top manager, anafundisha vitu vingi sana. Na sisi mtu akisoma BA anaweza kawa amechagua kuwa specific, anasema BA ni HRM. Huwa anachagua tu kuwa ni mtu yule wa rasilimali watu. Lakini BA kama BA ni overview. Nafikiri kiutaratibu na kikanuni, kutokana na knowledge ambazo amepata huyu mtu, competence yake, mtu wa BA hayuko chini ya mtu.
Yaani yeye akitoka BA ni manager, director.
Yani hivyo.
BA akitoka BA director au mkurugenzi.
Kama kuna ma CEO, kuna kina nani huko ndo anaweza, lakini kwenye usimamizi BA kabisa.
Lakini katika level ya wafanyakazi ya usimamizi BA ndo yuko top. Tuseme katili.
Umebadilisha wengine wakatili.
Yaani asicheki na wote.
Kama wewe manager vile ni mkorofi gina.
Asicheki. Yaani ndo kozi ambayo inaongoza kuwa na wanawake wakorofi.
Hapana bosi wangu.
Wapo soft kabisa.
Wapo soft kabisa. Kwa sababu falsafa za KBA zinakufundisha namna gani ya kuintegrate na kuinteract na watu katika namna ambayo hautengenezi adui.
Okay.
Kwa hiyo unajua kurusha tabasamu wapi, alafu namna gani ya kuambia mtu ende kwenye taratibu katika huu.
Twende tumalizie mwishoni mwishoni. Uongo gani ambao ushawahi kudanganya nyumbani kuhusiana na chuo? Ninong'oneze hapa.
Uongo nyumbani sikudanganya kuhusiana na chuo.
Ulidanganya kweli kweli na wewe unajua kabisa huu hapa nilidanganya. Na kilikukuta nini?
Da. Of course. Ile swali gumu mzee wangu sana. Ila una maswali yanatakiwa kuuliza nyuma ya microphone mzee wangu. Kwa sababu huwezi kujua mzee inawezekana ameangalia hapo juu.
Huo ni muongo muongo.
Akasema kumbe alinipiga pale, akanidai kwenye simu.
Wewe na hata hapa ashajua kama ulimpiga.
Of course kuna siku nyingine kabisa unakuta una hela alafu unataka uitumie kwa jambo fulani, unaambia mimi sina hela ila kutumia. Kwa mimi nishapiga kabisa ile hela. Hapana. Sina hela.
Uliomba hela ya nini? Ilikuwa ya nini?
Nini shemeji nini?
Hamna.
Shemeji aleta vipengele.
Hamna, shemeji aleta vipengele. Mambo ya kawaida ambayo inasolvika. Kwa mfano ukuta unaangalia unasema na balance fulani hivi, halafu kuna jambo nataka nilifanyie kazi. Kwa hiyo unaambia nataka simu. Unaambia simu ni 400,000, lakini labda unaambia umepata 150,000. Ile unajua kabisa mzigo una 300,000. Kwa hiyo kupatia zile tatu zingine unatunza nyingine.
Unatunza nyingine.
Kwa kuna namna
Utakuwa baba na wewe. Utakuwa baba. Wewe umnyoshe tu.
Hamna shida, hamna shida.
Nashukuru ndugu yangu.
Shukrani sana.